Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, klabu ya Dar es Salaam Africans inazidi kuimarisha kikosi chao baada ya siku mbili zilizopita. Klabu ya Dar es Salaam Africans waliwatambulisha majembe kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka AS Vita. Hapa namzungumzia winga matata Tuisila Kisinda pamoja na kiungo mkata shombo Mukoko Tonombe. Wachezaji wote hawa wawili ni wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu, na kitu kikubwa ambacho walikifanya Yanga kwa wachezaji hawa wote wawili, walivunja mkataba na klabu ya AS Vita. Tumekuwa tukiona wachezaji wengi wageni wanapokuja hapa nchini Tanzania, mikataba yao inakuwa imemalizika huko au wanakuwa wamevunja mkataba wenyewe. Lakini walichofanya klabu ya Dar es Salaam Africans msimu huu ni jambo ambalo watu wengi limewashangaza, na wamefanya kitu kikubwa na wamefanya kwa wachezaji ambao wapo kwenye kiwango cha hali ya juu. Na ndio maana GSM walieleza kwamba kama Dar es Salaam Africans itafanya vibaya kwa msimu wa 2020 2021 basi walaumiwe wao. Sasa inaelezwa kuwa klabu ya Dar es Salaam Africans iko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Inter Club ya nchini Angola, Carlos Stenio Fernandes Guimares. Wao wanapenda kumuita Carlinho, raia huyu wa Angola. Sasa mchezaji huyu inaelezwa kwamba tayari ameshakamilisha kila kitu na klabu ya Dar es Salaam Africans. Hivyo kwa sababu imeonyesha kwenye mitandao yake ya kijamii tayari amewaforo Yanga, kamforo Antonio Nugaz, kamforo El Saidi, lakini pia yeye mwenyewe amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Facebook kwa kuandika kwamba ameiaga klabu yake ya Inter Club, huku akisema ninakuja Tanzania, na tayari jambo limeshaonekana kwamba Tanzania timu pekee ambayo inasajili kwa sasa hivi ni klabu ya Dar es Salaam Africans ambayo imebaki na nafasi kadhaa kwa wachezaji wa kigeni. Hivyo Carlinho ni kiungo ambaye tayari amekamilisha kila kitu na klabu ya Yanga. Hivyo ni wakati tu wa Yanga kumtambulisha kiungo huyo matata ambayo tayari wapo kwenye hatua ya mwisho. Hiyo ni siku chache baada ya kukamilisha dili la nyota wawili wa kimataifa kujiunga na timu hiyo kwa dili la miaka miwili ambao ni Tuisila Kisinda ambaye ni winga pamoja na Mukoko Tonombe ambaye ni kiungo. Mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said amesema kuwa bado kuna nyota wengine wa kimataifa wanafanya nao mazungumzo, hivyo mipango itakamilika wakati wote na kila kitu kitawekwa wazi. Kuna nyota wengine raia wa Angola tupo naye kwenye mazungumzo ya mwisho, mambo yakikamilika basi kila kitu kitaweka wazi, alisema Hersi Said. Lakini pia ikabidi nimtazame Carlinho, umri wake alianzia wapi? Sasa Carlinho amezaliwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 1995, ana umri wa miaka 25. Taifa lake ni Angola huyu. Lakini pia Carlinho alianza karia yake ya soka mwaka 2012 2013 ambapo alicheza klabu ya Petro Luanda. Baadaye akajiunga na Porcelana ya hapo hapo Angola mwaka 2012 2013. Baadaye 2013 2014 akarudi zake tena ndani ya klabu ya Petro Luanda. Lakini msimu wa 2019 2020 akajiunga na Inter Club ambao amecheza ndani ya msimu mmoja, lakini tayari ameshaiaga. Sasa unaona kwa soka lake yeye amecheza sana nchini Angola, ya maana kwamba akija Tanzania itakuwa ni kwa mara yake ya kwanza kuhama taifa Sasa naye anakuja kipindi ambacho klabu ya Dar es Salaam Africans inahitaji mafanikio, lakini kumbuka kwamba ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, kwa sababu ndani ya timu ya taifa ya Angola amekuwa akipata nafasi, hivyo ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Na Yanga wanachokifanya sasa hivi ni kukiweka kikosi cha klabu hiyo kuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa kwa wewe ambaye unafuatilia taarifa hii, unaona kwa upande wako CARLINHO unaona anakwenda kuipa manufaa klabu ya Dar es Salaam Africans? Unaweza toa maoni yako hapo chini na mimi nikayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.